Na kukaribisha katika kipindi cha Kurasa kwa siku hii ya leo Jumamosi. Jumamosi iliyojaa matukio kibao mara baada ya kumalizika kwa FIFA date, ambapo tarehe ya FIFA, ambapo leo hii basi timu zimeingia kazini, na miongoni mwa timu ambazo zimeingia kazini ni timu za Tanzania ambazo zinakwenda kupambana katika michezo yao ya pili katika duru la CAF katika klabu, ambapo tayari Yanga leo hii wapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakitaraji kucheza na timu ya Al Hilal kutoka pale Sudan. Wakati huo huo Simba ikiondoka alfajiri ya leo kuelekea Angola kwenda kuikabili Diagosto ambayo mchezo utachezwa hapo kesho, na pale Zanzibar Kipanga watacheza na African, timu hiyo ambayo itachezwa katika uwanja wa Amaan, na Azam FC wenyewe leo hii usiku saa 2 watakuwa wanakipiga na timu ya Al-Kada ya kule Libya mapema sana saa 2 leo hii kwa saa za Afrika Mashariki. Kama hiyo haitoshi, basi mchezo kati ya Dortmund na Bayern Munich leo hii utachezwa na utaweza kushuhudia ikiwa ni mfululizo wa ligi ya Bundesliga. Na katika EPL leo hii katika UTV utaweza kushuhudia mchezo kati ya Manchester City dhidi ya Southampton. Michezo hii yote ikiwa inakujia leo hii bandika bandua mpaka saa 4 usiku. Utakapoanza kufuatilia basi utaanza kufuatilia kuanzia sasa mpaka saa 4 usiku. Kwa sasa basi tutakuwa tunakupitisha kule maeneo tofauti tofauti ambapo wenzetu wamo ama kwa namna moja ama nyingine, na kuweza kufahamu nini ambacho anacho mashabiki hasa katika mitaani. Lakini sisi hapa studio ninao Tobias Sebastian pamoja na Philip Nkini, Mkeyenge yupo hapa pamoja na Judith, wote tukiwa tunaangalia nini ambacho kitatokea. Kama ikienda sawa, basi tutakuwa na msemaji. Hivi ni msemaji ama ni Ali Kamwe?
Meneja habari.
Ni meneja msemaji?
Mimi nafikiri msemaji kipo Yanga, meneja
Kwani kuna tofauti gani msemaji na meneja?
kina tofauti.
Hamna.
Ipo tofauti.
Amedali ni nini?
Meneja wa habari,
Ali Kamwe?
afisa habari.
Nani bosi hapo?
Sasa tumuulize Mkenge ndo atatuambia.
Wewe uliyetoa utofauti ndio unapaswa wewe umalizie. Sasa mimi naelezea nini?
Mimi sijui, nataka kujua ni wenzangu, mimi sijui.
Msaidie.
Mimi sio tofauti.
Wewe uone tofauti.
Yaani cheo kimoja,
Kimoja.
Naona cheo kimoja tu.
mshahara mmoja.
Sasa hiyo kwenye
Mshahara Philip,
Afisa meneja. Nani yuko juu?
Kwa Yanga kwanza nafikiri kuna maswali mengi
Kwa Yanga? Kwa sababu gani?
ya kwamba wengine wanajiuliza kuna huyu aliofungiwa akirudi nani anakuwa bosi wa mwingine. Sasa tukianzia hapo tutapata.
Ali tukienda huko mbali huko tutapata mateso.
Hapo ndo tutapata sasa, tutapata jibu.
Ali yeye cheo chake ni nini?
Ni afisa.
Afisa.
afisa na meneja ni kitu kimoja au tofauti?
Afisa na meneja ni afisa na meneja, yani kwa mazingira tofauti ya kawaida tu.
yani tusi
Nani mkubwa?
Ngoja Mkenge, Philip amalize kwanza.
Nani mkubwa?
Meneja ni mkubwa.
Meneja mkubwa.
Meneja ni mkubwa eh? Kwa hiyo
Aya, sasa bado ni tofauti au ni kimoja?
tofauti aje?
Yaani kwa maana na
okay, majukumu.
Majukumu.
Meneja mi kwa ninavyoona naona kama meneja anakuwa na majukumu mengi kuliko afisa, kwa sababu meneja kwa mfano Ahmed Ally Simba ana pia ni msemaji, anachukua kile ambako huku kuna msemaji, huku hakuna, yuko peke yake.
Yani Judith ndo amejibu vizuri.
Yes. Yeah.
Meneja na afisa ni vitu viwili tofauti.
Kwa
Majukumu
Majukumu tofauti.
Majukumu yanakuwa tofauti, lakini
Mmoja na mengi, mwingine na machache.
Nani mkubwa tulikuwa
mmoja na
ufupi
tunaulizia?
Mkubwa
mkubwa ni Ahmed
mkubwa ni meneja,
ni meneja.
Ally.
Meneja, si ndio?
Yani kama coach wenzetu nchi zilizoendelea au Europe, yule kocha haitwi kocha, anaitwa manager.
Anaitwa meneja.
Umeelewa? Unajua kwa nini anaitwa manager? Anasimamia program nyingi sana huku kwenye timu. Yaani ukiangalia huku kuna branches nyingi sana ambazo anasimamia, tofauti na ilivyo afisa.
Kwa nani alikosea hapa?
Yes.
Simba kumuita huyu jamaa meneja Ahmed Ally ama Yanga kumuita afisa?
hamna aliyekosea.
Kwa sababu kama ingekopa unavyosema hivyo meneja kama kocha, ina maana huku tungemuita afisa.
Hakuna aliyekosea bwana.
Afisa. Sasa hilo lile swali la kwanza hali akija. Hilo swali hilo liweke kabisa hapa. Hali akija, hili ndio swali letu la kwanza.
Lakini mimi kwa namna ambavyo ninavyofahamu elimu ya UHR, nini unaitwa?
Human resource.
Kuna Kiswahili chao nini, rasilimali watu.
Rasilimali watu.
meneja rasilimali watu.
Rasilimali watu. Meneja Yaani ukitoa mambo ya mpira, meneja ni mkubwa zaidi ya afisa.
Ni sahihi.
Ni sahihi eh?
Hata majukumu.
Kwa hiyo Ahmed Ally ni mkubwa zaidi ya Ali Kamwe.
Amrudia tena watu hawajasikia.
Ahmed Ally kicheo mkubwa kuliko Ali Kamwe.
Na kiumri pia.
Hata majukumu yake ni mengi.
Na kiumri eh?
Na kiumri.
Sasa unajua hapo nini?
Tunatafuta nini? Tunatafuta nini?
Hatutafuti kitu. Unajua hapo ni nini? Ni position ambazo kila taasisi imeweka.
Imeweka kulingana na
Labda katiba yao, matakwa yao, management yao ilivyo.
matakwa yao.
Umeelewa eh? Yaani ukisoma ile katiba ya Yanga, ile nafasi ya meneja hakuna. Kuna ofisa habari.
Ofisa habari eh?
Ukisoma katiba ya Simba pale kwenye media pale kuna meneja wa habari.
Hivi ofisa habari ndio anakuwepo boss wa kile cheo wa hicho kitengo ndio anakuwepo, na kule Simba meneja ndo
Ndio nafasi, yeye ndio top. Yeye ndio top. Ndio top. Meneja ndio top. Lakini hapa chini hapa ndo kuna watu wengine sasa.
Okay.
Hapa, yes.
Basi tutapata kusikia kwa afisa anasemaje magazeti ya leo.
Ndio.
Hii ni Spoti
Spoti Raha.
Raha
Ndio gazeti langu hilo.
hili ndo
Kalileta bwana. Kalileta bwana. Yupo? Upo?
Ni mumo.
Umo eh? Kwanza mtafute bwana.
Umo ameweka jina huko.
picha wamejitahidi. Tulisema wiki iliyopita kwamba wasibumbebumbe picha,
Waeke rangi.
wameweka rangi, hawajawa mbambamba. Unajua kuna slogan ya mbambamba.
Yes, slogan, yes.
Nitamtafuta taratibu kwa sababu tuna muda mwingi. Yupo bwana hapa tu.
Yupo eh? Anajitaje?
Abdullah Mkelenyenke.
Jina lake.
Chini hapo nini? Nini kolamu yake inaitwa nini?
Kwenye kolamu yake
Catenaccio.
Catenalio bwana, au mimi nakosea?
Kiitaliano chena.
Catenalio ina maana gani?
Kuna vitu kuna Kiitaliano ni mnyororo.
Huu hapa eh?
Yaani mnyororo.
Israel Mwenda anaipa maswali magumu Simba.
Asambua Mkenga unarudia vitu vya Instagram na kuja kuleta huku tena.
Hiyo kopi ya Alhamisi.
Hii kopi ya Alhamis.
Alhamis. Sasa mbona unatoa Instagram unaleta huku? Umeishiwa material?
Yani kopi ikishatoka kwenye gazeti ndo rahisi kuitoa kuipeleka mtandaoni. Hauwezi kopi ukaanza kuipeleka mtandaoni kabla hujapeleka kwenye gazeti. Wewe unaelewa. Kwenye gazeti ishaenda, watu wameisoma, ndo unaichukua kule unapeleka kwako huko Insta.
Mwanangu unaweza ukakuta mambo ya Ibra huko.
Ibra. Sasa hivi hawezi kujiita Ibra tena. Sasa hivi sikashajipa mwenyewe. Yuko na nani pale kwenye kola mwingine nani unamjua pale?
Nimeona Kambi Mbwana.
Kambi. Mwingine?
Kambi Mbwana namuona wako wengi tu.
Mwingine nani columnist unaandika naye pale?
Revocatus.
Yuko Bwana Mbegu.
Huyu Revocatus ndo mwenye gazeti na Zainab.
Umeona na mkono.
Maki ona macaption. Yaani ngoja nikuhesabie Revocatus story zake. Revocatus. Na nyie nani unaonekana nyie mko wachache. Revocatus ana story ya kwanza na kuhesabia au
Chombo ndo imeanza hiyo.
Moja.
umhesabie. Azizi Ki atua akoleza moto Revocatus.
Moja.
Simba ya kwepa hujuma Revocatus.
Mbili.
Peji nyingine. Azam FC kuwafuata wa Libya leo.
Nne.
Hiyo gazeti la juu. Apinzani sijui ndio wapinzani, wapinzani wa Yanga kutua leo Revocatus.
Tano.
Pato Ngonyani aipa mchongo Yanga Revocatus.
Sita.
Alafu sita Kamwe aichimba mkwara Simba.
Saba.
Saba eh? Inabidi huyu apewe mshahara mkubwa walai. Saba eh? Okay, mwingine. Sio kama nakuchongea mkeenge.
Unichongei hilo gazeti la wiki.
La wiki eh?
Kwa wiki anatoka mara mbili.
Okay, Revocatus tena iko wapi?
Anatoka kesho Jumapili na anatoka na Alhamis. Yeah.
Revocatus
Na pia ushangae kwa nini na mimi nimeandika article sijaandika story.
una edit.
Na edit vipi? Umeshangaa Revocato sijui kaandika story zaidi ya 7 sijui.
Haya.
Kwa hiyo ana article 7 huko.
Ana article 7 eh? Haya, mwingine huyo ni Revocatus. Mwingine ngoja kwanza, mwingine huyo ana 7.
Sasa tuambie. Ana 7.
Zainabu Idi
Moja.
Ndio.
1. Mgunda anasema watatusamee. Mgunda sasa hii ni sifa 2.
Mbili.
Huyo ni Zainabu yo. Alafu Zainabu ya tatu Lusajo hakuna kama Boko Bongo.
Nne.
Zainabu yo. Zainabu tena Manyika pasukia Kakolanya Metacha 5.
Tano.
Zainabu, Mzamiru Yassin amenoga.
6.
6 eh? Inawezekana akampita huyu Revocatus. 6 eh? Zainabu tena. Wachezaji Yanga wapewa majukumu.
7.
7 eh? Haya, Zainabu, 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 Zainabu.
7 7 hapo kama draw.
7 7 eh?
Watu wawili story 14.
Wamegongana eh? Eh? Ah, nataka Zainabu apate lingine. Yaani hakuna hata kidogo hapa Zainabu, hakuna, hakuna.
Unavyomtafutia.
Makala. Hakuna.
7 7.
7 7.
Kwa kama gazeti lina stori 20 14
14 hizo.
Watu wawili.
wachukua.
Na 20 haziwezi kufika.
Sasa Mkeyenge yeye ni editor.
Editor. Mkenge ajipatia kipande chake.
Si ndio kipande changu angalau nionekane.
Sema kuna vijana sio mbaya wakachukua nao wakanani kama sijui, lakini bahati nzuri mimi Zainab.
Bwana, hilo gazeti ndo limeanza. Na ndio maana tumeanza kwa wiki mara mbili.
Toleo la ngapi?
Ukisoma kwenye bodi ya wahariri hapo, rafiki yake Mkenge ndo ameandikwa kama editor.
Bodi ya wahariri na
Nani?
Bwana mmoja anaitwa Mbegu.
hapa chini hapa ofisa mtendaji mkuu hapa sasa ndio ofisa mtendaji ndio CEO Patricia Mukajanga, alafu mhariri Shabani Mbegu, mhariri wa habari Mohamed Mwarizo, proofreader Hafsa Hamza, graphics designer Yohana Luende, mkurugenzi wa masoko Adam Malinda na Saleh Semtawa.
Tuna Mbegu, tuna Mwalizo. Mwalizo.
Huyu Semtawa mwandishi wa siku nyingi au ni
Hamna huyo msambazaji.
Msambazaji wa siku nyingi.
Msambazaji.
meneja usambazaji.
Hapo
Kwa hiyo amechukuliwa huku. Ili gazeti liko wapi?
Mwarizo Mbegu.
Makao yake makuu.
Kinondoni.
Kinondoni.
Pale ilipokuwa nani?
Opposite na Raia Mwema.
Dira. Ni Dira.
No, opposite na Raia Mwema. Raia Mwema na Mwanahalisi.
Sinatizamana.
Kwa hiyo gazeti la Raia Mwema
Hizo ni kampuni mbili tofauti.
ni mpinzani.
Upinzani vipi? Raia Mwema ni gazeti linaandika hadi news.
Wewe pia zamani ulikuwa Raia Mwema au mpaka sasa hivi?
Dau sasa limepanda ndio maana nimemea huku. Kwani si kama mpira tu kwenye mpira tu.
Basi tuache bana, tusende mbali sana.
Sema mbali kweli.
Tusende mbali. Twende timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ya wanawake wasichana.
Wasichana, yes.
Ipo Goa. Tupate taarifa ya Timzo Kalugira kutoka katika mji wa Goa ambapo kesho kutwa tu michezo hii itaanza huko nchini India.
Mapema hii leo majira ya saa 1 kamili za asubuhi hapa nchini India katika mji wa Goa katika uwanja wa Tilaki, tayari wapambanaji kutoka nchini Tanzania, watoto wa kike chini ya umri wa miaka 17 wakiwasili katika uwanja huu kwa ajili ya kuja kufanya mazoezi. Lengo lao ni moja tu lililowaleta hapa Goa nchini India ni kuhakikisha kwamba wanaweza kulitwaa kombe hili la dunia, ikiwa ni mara yao ya kwanza kushiriki michuano hii, lakini na kuweza kuweka history. Kumbukwe timu hii imewasili hapo jana majira ya alfajiri hapa Goa, lakini kama mnavyojua mwanajeshi akiwa vitani kwa ajili ya kupambana hakuna kulala. Walipata muda kidogo wa kupumzika na kupata lunch, lakini jioni katika chuo cha Don Bosco waliweza kufika hapo jioni na kuweza kufanya mazoezi yao na kuweza kuiangalia hali ya hewa. Kwa hiyo walikuwa na mazoezi ya kama kawaida kama ambavyo wamekuwa wakifanya hapo nchini Tanzania. Lakini leo tena asubuhi kazi inaendelea, hamna kulala kama ilivyo kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Basi chini ya kocha mkuu Bakari Shime na jopo lake lote la makocha kwa maana ya benchi la ufundi, na mazoezi yanaendelea katika uwanja huu wa Tarki. Na baada ya kufika uwanjani kama unavyojua ni kujiweka sawa, na hatimaye sasa jamba linaanza kama kawaida. Kila mtu na wakati wake. Utaweza kuona wachezaji wale wa kawaida ambao watakipiga ndani tayari wanaanza kupiga jelamba la hapa na pale. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba wanaweza kupasha misuli na kuweka sawa kabla ya kuanza yale mazoezi ambayo ni technical, ambayo ndio yatawenda kuamua dakika 90 za michuano hii, kwa maana ya kwamba Tanzania iko katika kundi D ambalo ina timu ya Japani ambao pia kutakuwepo na Canada pamoja na Ufaransa. Lakini kwa upande wa magolikipa nao kama unavyojua jeramba likapigwa kwenye upande wake. Makocha nao kama kawaida wanaweza kuweka koni hapa na pale, unaweza kupanga mipira.
Ili basi timu inapomaliza kupasha sasa zoezi rasmi linaanza. Kwa wataalamu wa kabumbu wanajua huwezi kuanza kucheza bila kuanza kupasha misuli. Lazima mwili kidogo upate joto la hapa na pale, basi mambo mengine yanaweza kuendelea. Mazingira ya hali ya hewa kwa maana ya nyuzi joto kwa Tanzania na hapa India katika mji wa Goa ziko sawasawa, hasa kwa wale ambao tunatokea pale jijini Dar es Salaam, si baridi sio joto, lakini kwa ujumla naweza nikazungumzia kwamba kuna joto kiasi fulani ukilinganisha na kama mwezi mmoja na nusu uliopita kwa hapo jijini Dar es Salaam nyuzi joto zilivyokuwa, kwa maana ya kwamba kiujumla hatutokuwa na athari yoyote ya nyuzi joto kwa maana ya mji wa Goa jinsi ulivyo. Mara baada ya kumaliza kwa mazoezi asubuhi, timu itapata kupumzika na mazoezi yataendelea tena usiku, kwa maana tutakwenda kufanya mazoezi usiku, zitawashwa kama kawaida tana hapa wana viwanja vya kutosha, mazoezi yataendelea kama kawaida, na hivyo ratiba ndivyo ilivyo kwa siku nzima ya leo. Kutoka Goa nchini India, Sports Lady Mzuka Rugina, mwenzangu ni Veronica Manywele.
Tutoke Goa katika michuano hiyo ya kombe la dunia inaanza tarehe 12 Oktoba.
Yes.
Usikose kufuatilia ZBC katika michuano hiyo ambayo itaanza Oktoba 12. Twende Libya ambapo kocha wa timu ya Azam FC amezungumza kuhusiana na mwelekeo wa mchezo wao wa usiku wa leo mara baada ya kuwasili hapo jana.
We did a good preparation for this game.
Tumefanya maandalizi mazuri kwa mchezo huu. Mazoezi mazuri leo. Wachezaji wana hali nzuri na nadhani wana hamasa kubwa kupigania matokeo mazuri hapo kesho.
To get a good result tomorrow.
Tumefanya mkutano na wachezaji na tumeangalia baadhi ya video za wapinzani wetu, na kwa sasa tuko tayari na wachezaji wanayo picha kubwa ya mchezo huu. Hakuna joto wala baridi sana, hali ya hewa ni nzuri kwa mchezo huu na nadhani kesho itakuwa hali nzuri kwetu. Hali ya uwanja ni nzuri kama Chamazi. Nadhani itakuwa poa.
Pitch is very good and like in Chamazi, so I think it's good for.
Niweke sawa, mchezo unachezwa leo usiku saa 2. Haya ni mazoezi ya jana usiku ambayo ndio wapata fursa ya kuweza kuzungumza kocha. Tumsikilize Kali, naye anazungumza. Kali, kocha Kali, yeye anazungumza vipi kuhusiana na mechi ya leo usiku saa 2?
Maandalizi of course sio perfect, lakini kwa sababu connections za flight unajua Afrika inakuwa ngumu, lakini muhimu tumefika leo, tutafanya hapa, tutoa uchovu ili tuwe tayari kwa mechi yetu ya kesho. Hali ya hewa unaona kama ya kwetu kule Dar Bongo. I think sasa hivi wachezaji wako vizuri. Unajua tumecheza mechi nyingi sana kwenye ligi na nadhani ni kuweza kusuasua, lakini I don't think hiyo itakuwa factor kubwa. Ni muhimu tu tupambane ili tuweze kupata kitu kutoka hii mechi. Wapinzani tumefanya research zetu na tuna plani yetu na nataka tu implement plan yetu.
Mechi ni leo usiku saa 2. Nazidi kusisitiza hivyo kwa sababu haya ni mahojiano ambayo yamefanyika hapo jana na wachezaji wenyewe wanasemaje? Tumsikilize Sopu pamoja na Bajana.
Jumamosi hii katika uwanja wa Mashahidi wa Benina hapa nchini Libya, Azam FC itacheza mechi ya kwanza katika mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika CAF dhidi ya wenyeji Al Akhdar. Sospeter Bajana ni miongoni mwa wachezaji wa Azam FC na hapa anatuelezea namna alivyojiandaa kuelekea mchezo huu.
Tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu, tutapata matokeo mazuri ambayo tunahitaji, ambayo atusaidie kuturahisishia kazi mechi ya nyumbani. Watanzania waendelee kutusupport, wawe pamoja na sisi, waamini timu. Sisi ni Watanzania, tumekuja huku kuiwakilisha nchi yetu na tuna imani tutaipeperusha bendera yetu vizuri na tutapata matokeo mazuri.
Mwingine nilifanya naye mahojiano kuelekea mchezo huu wa kombe la shirikisho Afrika kati ya wenyeji Al Akhdar dhidi ya Azam FC ni kiungo mshambuliaji wa Azam FC Abdul Suleiman maarufu kama Sop. Yeye anazungumzia maandalizi yake kuelekea mchezo huu.
Mimi kama mchezaji naweza kusema nimejiandaa vizuri, sababu tunajua umuhimu wa mchezo huu na tunahitaji tumalize michezo huko ili nyumbani ili mchezo uweze kuwa rahisi. Kiukweli huku kuna hali ya hewa ya baridi, lakini sisi kama wachezaji Tunaweza tukakabiliana na hii hali ya hewa ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Mwingine niliyozungumza naye ni goalkeeper Al Hamada. Huyu ni mlinda mlango mpya kabisa katika kikosi cha Azam FC na hii inakuwa ni mara yake ya kwanza kuitumikia timu hii katika michuano ya kimataifa hasa hii ya CAF. Yeye anatuelezea namna maandalizi yake yalivyo na kucheza kwa hatua ya kwanza kwa Al Akada. Je, inaweza kuwa faida kwao ama kwa timu pinzani?
Yeah, we are focused for the game. It's important to.
Tumeweka mawazo yetu yote katika mchezo huu. Ni vyema kuanza vizuri katika mchezo wa kwanza, hasa ugenini, kwa sababu ni mechi ngumu, lakini timu yetu ipo tayari kwa mapambano.
It's important to
Kuna faida ya kumalizia mechi nyumbani, sababu hutegemea na mchezo wa kwanza, maana wakati mwingine unaweza kuanza vibaya. Kwa hiyo tunatakiwa kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo huu, pia tufanye vizuri nyumbani ili kufuzu hatua inayofuata.
Well to hopefully get the qualification.
Azam FC wapo katika mji wa Benghazi pale Libya, na leo hii usiku saa 2 mchezo wao utachezwa. Usikose kutufuatilia katika matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na mchezo huu. Unaweza ukaona sasa leo hii saa 10 Yanga anacheza dhidi ya Al Hilal. Pia na Kipanga naye yupo leo saa 10 akicheza leo, na kuna michezo hapo mingi ya Bundesliga itachezwa pamoja na mchezo wa Manchester City.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Jini. Manchester City. Mkini eh?
Huyo huyo.
Yaani amebakiza goli nafikiri ni 5 afikie goli za msimu uliopita.
Acha.
Kwa hiyo ni fundi kweli kweli, watu wanamuogopa kweli kweli.
Ah, sana. Kuna mmoja anasema nimechoka kusaini hat-trick nini mipira ile aliyopiga
Hat-trick.
Jack Grealish
hat-trick, nimechoka kusaini saini mimi. Umeona eh?
amesema amesaini mipira mingi Haaland kuliko mikataba yake yeye. Na juzi wakati wanacheza kuna mechi juzi ya Champions League katikati ya wiki. Golikipa wa timu akamfuata mchezaji mmoja wa Manchester City ambao jamaa sio binadamu.
Okay basi Mkeyenge huyo. Niseme tu kwamba tunakwenda kwa mashabiki ambao Ali Bakari yeye yupo nje kidogo ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hii Yanga anacheza pale, lakini katika gazeti la Mwanaspoti, kabla ya kwenda kwa Ali, Mwanaspoti kwa front page inasema kwamba kwa mziki huu mtapigwa kama ngoma. Yanga yapania rekodi, Nabi Ibenge wavimbiana. Hili ni katika gazeti la Mwanaspoti.
Watapigwa kama ngoma.
Watapigwa kama ngoma, iwe jua
kama ngoma, iwe mvua.
Haya, Ali Kamwe tayari kashawasili na mara tu baada ya Ali Bakari tutakuwa naye katika hii panel hapa. Kwa sasa twende kwa Ali Bakari, then baada ya hapo tutakuwa na Ali Kamwe.
Wamefanya usajili wa wachezaji wapya, wameongeza zaidi ya wachezaji 5 mpaka 6. Wana kocha ambaye amechukua ubingwa wa CAF season iliyopita, Confederation Cup, Florent Ibenge. Yanga nao kwenye michuano ya kimataifa tangu mwaka 1998 hawajaenda hatua makundi kwenye hii CAF Champions League. Lakini pia kwenye michuano ya kimataifa tangu hapo hawakuwa wanafanya vizuri. Rekodi yao nzuri kwa sasa hivi ni kwenye ligi, michezo 42 pasina kupoteza hata mchezo mmoja. Zinaenda kukutana hizo timu mbili kwa wakati mmoja, kila mtu ikiwa na sifa yake tofauti. Technically, kwa nafasi yako
Kama mchambuzi,
unazungumziaje hizo bato mbili tofauti against hizo timu mbili kuelekea kwenye huu mchezo ambao umebakisha masaa kadhaa?
Bila kupendelea.
Afanye kama mchambuzi.
Chukulia kama vile enzi zile.
Fanya ndo kama umesimama pale.
Chukulia kama enzi zile.
Nataka ni save time. Unajua swali hili ni refu sana.
Tuna dakika mbili tu.
Lakini jibu lake unatakiwa ulifupishe.
Fupisha.
Ili sasa mwenye uelewa wa mpira aelewe.
Tushukuru.
Tobias.
Ndio.
Kuna vitu viwili unapoizungumzia timu. Unazungumzia uwezo binafsi wa wachezaji mmoja mmoja, unazungumzia uwezo wa timu ambayo imeunganika pamoja. Young Africans ina quality ya mchezaji mmoja mmoja. Al Hilal tunatambua wana quality ya mchezaji mmoja mmoja. Ukija kuangalia timu gani imeunganika vizuri in terms of chemistry ya uchezaji, Young Africans na Al Hilal. Young Africans ipo juu kidogo kuliko Al Hilal. Kwa nini? Kwa sababu ya factor ambazo umezitaja. Hawa bado hawaja resume msimu wao, wamecheza mechi za kirafiki, Bado mwalimu anatafuta best 11 yake, the same reason ambayo iliisumbua Yanga last season. Bado mwalimu alikuwa hajapata chemistry na wachezaji walikuwa ni ingia toka wengi. Kwa hiyo kwa sababu za kimpira, Young Africans yuko na advantage ya kuwa na timu yenye muunganiko muda mrefu, timu yenye quality compare na Al Hilal. Kwa hiyo kwa kulifupisha hilo swali, ukizungumza advantage ya kiufundi, Young Africans currently atakuwa nayo kuliko Al Hilal.
Mimi naomba nimchallenge Kamwe.
Karibu.
Umeelezea vizuri kusema wale wana quality player na nyinyi pia mna quality player. Lakini nyinyi kuna kitu kama kuna added advantage kwamba nyinyi mmeunga. Lakini mimi nakumbuka Young Africa hii ambayo iko leo ndio ilikuwepo msimu uliopita. Ambayo labda ni namba ndogo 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 ya wachezaji ambao hawakuwepo leo hii. Unaweza ukamtaja kama Aziz Ki, labda na Isa Bigirimana. Ni Bigirimana eh? Bigirimana sawa. Ambao msimu uliopita kama tunakumbuka Tobi, Yanga wameenda kucheza na Rivers. Hawakuwa na namba kubwa wa wachezaji wao ambao kuna issue ya usajili kutokamilika, wakatoa dhidi ya Rivers. Lakini Yanga hiyo hiyo ambayo ilikuja kukamilika kwenye mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi wanafunga Simba. Ni wachezaji ambao hawakuwa hata wamekaa muda mrefu labda kuzoeana, lakini Yanga iliwakia pale na mpaka leo tunakaa katika vipaza sauti na kusema Yanga haijafungwa michezo mingapi Tobi umesema?
42.
Michezo 42. Kwa mimi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mimi binafsi siamini katika hilo.
Ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Mimi naamini ukishakuwa na quality player unaweza ukafanya lolote, sehemu yoyote, muda wowote.
Bana, Tobi unaungana naye?
Hapana.
Kaka unaungana naye?
Hapana.
Nini
Ah, basi haina haja kulijibu hilo.
No, mjibu.
Amezungumza kitu ambacho watu wa mpira tunamshangaa.
Hapana, mjibu ni vyema.
Wewe mjibu kwa sababu sema
Eti
Yes.
kuuliza wewe.
kwa mfano Abduli, Young Africans last season unazungumzia mechi na Rivers.
Ndio.
Unakumbuka kipindi ambacho Yanga ilitumia kwenye pre-season kabla haijaenda mchezo wa
Haikuwa na pre-season nzuri.
Haikuwa na pre-season nzuri.
Rivers? Twende taratibu hapo, la kwanza.
Yeah.
La pili, Young Africans tunakwenda kwenye ule mchezo. Tulicheza mechi ya wiki ya wananchi dhidi ya
Na Zanaco.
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 Yes.
Performance ya Young Africans kwenye ule mchezo haikuwa nzuri.
Haikuwa nzuri.
Na performance ya timu unaipima hata kwenye fitness ya wachezaji. Yaani utimamu wao wa kimwili kwenye kuwajibika, kwenye kutekeleza maelekezo ya mwalimu kwenye mbinu. Ile timu ya Young Africans ikaja ikapata shida tena ya kupoteza baadhi ya wachezaji ambao tuliamini wana experience wangetusaidia kwenye mchezo ule. Kwa hiyo tulikuwa tuna factor tatu kubwa za kimpira ambazo wakasema hizi zingeweza kuwapa shida Young Africans.
Ndio.
Rivers United, kwa heshima yote ya mpira ambao tunawapatia, lakini kama ile mechi inarudiwa leo, kaka wanakufa hata 8.
Mimi sikatai. Okay, umetumika muda gani?
Sawa.
Yaani kutokea pale mechi ya Rivers mpaka mkaja kuunga mechi ya Simba. Unajua mechi ya Simba Yanga unajua amepiga mwingi pale.
Sasa umeelewa sasa hoja yake?
Na kutokea pale Yanga hawajafungwa tena. Kwa mimi siamini, mimi naamini kwenye quality player.
Hoja
Yaani ukisema eti sisi wana timu nzuri na sisi na timu nzuri, lakini sisi tusijui tumeungana, mimi siamini katika hiyo. Ninachokiamini mimi ukishakuwa na quality player. Kwani Yanga kutoka pale mpaka leo wamefungwa?
Asante, asante
Hawajabu.
Na performance ya timu
Mkenge.
bado
naiona.
Asante Mkenge.
hajaridhika au muda umeisha?
Muda umeisha.
Nataka nimpe nafasi, maana amegusia na swala la Simba. Kwa hiyo nataka nimpe kwa nini tulitoka pale tukapoteza tukaja tukashinda na Simba.
Sekunde.
Kama muda umeisha, Mkenge, mimi na wewe tafuta pen na karatasi tukae pale.
Amekwambia mpe sekunde moja mruhusu.
Sawa, tutakaa nielekeze.
Nikuelekeze ili next time wape faida pia watazamaji wetu.
Tumwite na Mangasole kabisa aweke hapa.
Aya, asante.
Mchole.